Ushughulikiaji wa changamoto ambazo zina wakabili walimu wetu hapa nchini. Ninaamini kwamba kuwepo kwa kliniki hii itasaidia sana katika kutatua baadhi ya changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine bado hazijapata ufumbuzi. Tulioko hapa ni zao la walimu. Kwa hiyo mchango wenu mkubwa tunautambua sana, na ninaamini kwamba taifa lolote imara linatokana na mchango mkubwa ambao umejengwa na walimu.
Kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya ualimu ni kazi ya mtu aliyetulia kifikra, asiyekuwa na msongo wa aina yote ya jambo linalomsumbua kichwani. Sio kazi ya kugonga mawe, ni kazi ajishibishe kwenye fikra, kwenye akili, ili aende darasani akatoe elimu inayoweza kuwasaidia watoto kutoka hatua ya 0 kwenda hatua ya 100. Huu ni mkoa wa 19, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mambo ambayo tumekutana nayo kwenye halmashauri hizi yanachosha kusikia. Kuna watu sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, huko kwenye halmashauri furaha yao ni kutugombanisha. Yaani akisikia walimu wanagombana wao kwa wao na anatengeneza kitu fulani kwake raha. Hatengenezi maslahi. Hashughuliki na changamoto alionayo mwalimu ya kiutumishi, anashughulika na hizi mbwembwe mbwembwe zingine. Wengine kufikiri kutaka kutugawagawa hivi ili tusiwe strong. Sasa Daktari Samia Suluhu Hassan amefikiri ni vyema tutembee wote kwa pamoja namna hii tu address changamoto tulizonazo, na huu ndio ushindi wetu kama walimu.
Kwa walimu ambao watafika na kuhudhuria hizi kliniki, changamoto zao zitaisha kabisa. Lakini kama mnavyojua, changamoto ziko kwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu. Leo kesho, leo anaweza kama amehudumiwa, kesho akapanda daraja au akahamishwa cheo, akabadilishiwa muundo, kwa hiyo ataendelea kudai. Kwa hiyo changamoto ya leo inaweza ikatatuliwa, lakini kesho kulingana na mfumo wa maisha atakapobadilika, changamoto inaweza ikazaliwa nyingine. Lakini kupitia kliniki hii tayari hata watendaji wetu wale wa serikali kutoka kwenye halmashauri wamejifunza namna ya kuweza kuhudumia walimu wetu kwa uharaka na kutokulimbikiza changamoto za walimu wetu. Kwa hiyo kliniki hii ni suluhisho la matatizo ya walimu na sio mwisho, kwa sababu kliniki hii itaendelea kila wakati.
Sababu changamoto za walimu wangu wa wilaya ya Magu zilikuwa nyingi, na nimefika Dodoma. Katika wenye viti waliofika Dodoma mara nyingi kutatua changamoto za walimu, mimi naweza kusema ni kinara. Nimekwenda mara nyingi na zipo nilizopata majawabu, zile ambazo hazikupatiwa majawabu ndizo zilizopelekea wenzetu makao makuu kuamua kuanzisha jambo hili jema la kuja kwamba badala ya sisi kutembea kwenda Dodoma na kupoteza rasilimali, basi bora wao waje kwa wingi wahudumie watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa mimi binafsi kama mwenyekiti wa wilaya ya Magu naona ni swala mwafaka na limechelewa. Lilichelewa kuanza, tungeanza miaka miwili mitatu iliyopita tungekuwa mbali zaidi sasa.
Kliniki hii tunatarajia kutatua matatizo ya walimu kwa asilimia 75 hadi 80, lakini kwa wilaya ya Ukerewe asilimia zinaweza zikawa 40 hadi 45 kwa sababu ya mazingira ya kijiografia. Walimu wengi wako visiwani na bado walio ndani ya wilaya nao pia wanaona gharama za kuvuka maji masaa 4 kwenda na kurudi manane na gharama kubwa, wamekata tamaa kuja huku. Kwa hiyo kwa wilaya yetu ya Ukerewe asilimia zitapungua sana.